Unaendelea kuangalia Duniani Leo. Kampuni moja ya Sweden iitwayo Opibus yenye makao yake makuu nchini Kenya imezindua basi linalotumia nishati ya umeme lililotengenezwa mahususi kwa ajili ya kutumika barani Africa kwa lengo la kupunguza uchafuzi wa mazingira unaosababishwa na magari yanayotumia mafuta. Ripota wetu wa masuala ya sayansi na teknolojia BMJ Muridhi anasimulia ripoti ya mwandishi wa VOA Juma Majanga.
Wakati magari mengine yaking'ang'ana kutafuta nafasi huku yakitoa mawingu ya moshi mweusi katika barabara za mji mkuu wa Kenya, Nairobi, Benjamin Maina anaendesha basi la aina yake ambalo linatumia nishati ya umeme pekee.
I feel privileged driving this vehicle. It's also very amazing.
Ni fahari kubwa kwangu kuendesha gari hili. Pia ni fahari unapoendesha gari hili ukilinganisha na magari ya mafuta, ukizingatia kwamba magari ya mafuta hutikisika na pia yana kelele nyingi. Lakini kwa gari hili ni kimya na ni maridadi sana.
But with this vehicle, it's quite silent and very sleek.
Usafiri wa umma nchini Kenya na katika bara zima la Africa kwa kiasi kikubwa unaendeshwa kwa njia isiyo na udhibiti rasmi na hakuna vigezo vya kudhibiti utoaji wa hewa chafu, na hali hiyo hufanya magari kuchafua hewa kwa kiasi kikubwa. Jina Kumu ni afisa wa programu ya Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira, UNEP.
If you look at the cities, the heavy duty vehicles, which are buses and trucks.
Ukiangalia mijini, magari ya kubeba mizigo ambayo ni mabasi na malori ndiyo yanayochangia pakubwa uchafuzi wa mazingira. Lakini kama nilivyosema, magari makubwa yanatoa nafasi kutuwezesha kubadilisha mfumo wa nishati. Hii ni kwa sababu tunahitaji usafiri wa umma uwe endelevu na kuifanya miji kuwa endelevu zaidi.
Kuingizwa kwa mabasi yatumiayo umeme katika biashara ya usafiri barani Africa na kampuni ya Opibus kunalenga kurekebisha hali hiyo. Albin Wilson anafanya kazi na kampuni hiyo ya Opibus.
This electric bus is a really important first step in the transition from fossil fuel vehicles.
Basi hili la umeme kwa kweli ni hatua ya kwanza muhimu katika kuhama kutoka kwa magari ya mafuta hadi kwa magari yanayotumia nishati safi ya umeme, na nadhani kwa kweli tunaonyesha mfano bora kama kampuni ya kwanza kwenye soko hili na basi ambalo limetengenezwa barani Africa.
Christopher Maina ni abiria wa basi la Opibus.
The ride today is one of its own, having ride.
Safari hii ya leo ni aina yake, nikiwa nimeabiri gari la mafuta la umeme. Ni zuri sana, hakuna kelele ya engine, hakuna harufu kama engine za magari ya mafuta. Kwa hivyo nahisi vizuri sana kuwa ndani ya gari hili.
Wataalamu wanasema kwamba soko la magari ya umeme barani Africa ambalo kwa sasa ni changa linatoa fursa kubwa kwa uwekezaji na uundaji wa nafasi za kazi katika sekta inayozingatia usafi wa mazingira.
When you look at our source of electricity, it is renewable.
Ukiangalia chanzo chetu cha umeme ni nishati mbadala. Kwa mfano, nchini Ethiopia ni karibu 100% ya nishati mbadala, nishati itokayo kwa maji na kadhalika. Ukiangalia Kenya ni zaidi ya 90%. Kwa hivyo tunayo nishati. Hakuna haja ya kuagiza mafuta kutoka nje kama vile petroli, dizeli na kadhalika. Kwa hivyo tuna nishati hapa, na pia hii ni fursa nzuri sana ya nafasi za kazi, ajira zinazozingatia usafi wa mazingira.
Kadri uchafuzi wa mazingira na uzalishaji wa hewa chafu kutoka kwa usafiri unavyoongezeka, ndivyo pia dharura ya kuhamia kwa nishati mbadala inavyoongezeka, hususan katika nchi maskini na zile zinazoendelea ambazo ziko katika hatari kubwa zaidi ya kuathiriwa na uchafuzi wa mazingira. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika.